Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Jiajiri, leo tuko maeneo ya Tegeta. Tumemtembelea ndugu yetu maeneo ya Tegeta Magereji. Atajitambulisha yeye ni nani na anafanya shughuli gani. Karibu uwe nasi.
Mimi naitwa Bwana Kasim Mohamed aka Kodo Baharia.
AK Kodo Baharia. Kodo Baharia, unafanya nini katika maeneo haya ya Tegeta Magereji?
Mimi kazi yangu ni kinyozi.
Kinyozi.
Kinyozi, na hii ndio ofisi yangu. Kazi yangu kushevu shevu watu na katakata nywele.
Ndio. Wanasema eti kila kazi huwa ina changamoto. Kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi unayoifanya?
Changamoto zipo za kujiajiri ukiwa kama kinyozi, masuala saluni, kuna changamoto nyingi. Bwana mwingine anataka kuja, mwingine anataka mnyoo wake, anaweza akachagua mnyoo hapo, ukamnyoa akakwambia bwana, mbona umenyoa tofauti? Sijachagua mnyoo huo na wakati utakaochagua mnyoo huo huo. Umeona bwana? Changamoto zingine mambo ya umeme, umeme nayo ndio unatufelisha sana. Unakatika katika bila maagizo, bila taarifa.
Ndio.
Umeona mtu umekatika umeme njiani, unamnyoa. Of course changamoto ziko nyingi.
Na una matarajio gani katika biashara yako ambayo unaifanya?
Matarajio na matarajio makubwa, Mungu akijalia, matarajio yangu makubwa kujiendeleza zaidi.
Ndio, kujiendeleza kivipi?
Kujiendeleza zaidi, nitoke hapa nihamie sehemu nyingine.
Kwa sehemu nyingine.
Ikiwezekana nimiliki baba shop moja kubwa sana hapa Tegeta.
Ndio.
Sio kama hapa nimefika.
Ukiangalia ofisi yako ipo ndani kidogo kama ofisi nyingine ambazo zipo ndani, unatumia njia gani kuwafanya wateja waweze kufahamu ofisi yako ilipo ili uweze kupata kipato zaidi?
Njia kubwa kutumia ni jina langu. Kwa sababu sina tangazo, sina bango. Njia kubwa ni jina langu kwa sababu jina langu ni maarufu na kinyozi muda mrefu. Kwa njia kubwa sana ni jina langu. Jina langu ndo naifanya mpaka mimi watu wanifuate huku chochoroni nilipo. Yeah.
Na hiyo ofisi ni ya kwako mwenyewe binafsi bila shaka.
Hiyo ofisi ni ya kwangu mimi binafsi, bila shaka nimejiajiri mwenyewe.
Labda ndugu mtazamaji angependa kujua, kuna watu wengi wenye fani ya kunyoa lakini wanafikiri ni bora kwenda kuajiriwa lakini kwenye ofisi ya mtu. Je, wewe unamwambiaje mtu kama huyo na unaweza kumhamasisha vipi?
Kumhamasisha kwamba tukaze tukomae, kwa sababu mimi kokote nimepita huko. Nishe kuajiriwa tena miaka mingi, nimeajiriwa miaka mingi, lakini nikakomaa, nikakaza na nikasema sitaki kuajiriwa, ili kuendeleza, ili nijiendeleze, niwe na kipato changu, niendelee, lazima niwe na kwangu. Kwa hiyo nimeanza hivi mdogo mdogo,